Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na leo nataka tueleweshane kidogo kuhusu rangi. Tumeshajifunza katika video mbili tatu namna gani ya kuweka rangi tofauti tofauti katika HTML element zetu kwa kupitia CSS. Mfano, tuliweza kujifunza namna ya kuweka background color, tulijifunza jinsi ya kubadilisha rangi ya maandishi na vile vile tulijifunza jinsi ya kuweka color katika border ya element yetu. Lakini katika kujifunza kuweka color nikawa nazungumzia vitu ambavyo pengine kwa vile wewe ndio kwanza unaanza kujifunza ulikuwa huna uelewa navyo. So katika video hii nahitaji kuweza kukazia mule. Niliweza kuzungumza kuwa kuna njia tatu za kuweza kupata rangi ambazo ni RGB values kwa kutumia values za RGB, vile vile hexadecimal values ama hex codes, na pia kwa kutumia majina ya rangi. Tuliweza kuoneshana katika zile video zilizopita. So kama hujaangalia video hizo, unaweza kuangalia katika YouTube channel yangu, tayari kuna video ambazo niliweza kufahamisha hapo awali. So leo nilihitaji kuweza kukufungua kidogo na kuweza kukazia katika hizi aina tatu za values ambazo tunaweza kuzitumia kuweka rangi, na ndio maana nimefungua Adobe Photoshop kwa ajili ya kukupa sasa mifano halisia na kukuonesha haswa the way rangi zinavyokuwa zinawasilishwa kwa kupitia nambari. So labda kwanza nikupe story fupi kidogo ambayo utaweza kujifunza kama pengine hukuwahi kusikia. Kila rangi ambayo kompyuta yako itakuwa inaonesha basi huwa inapatikana kutokana na mchanganyiko wa viwango vya rangi tatu, ambapo ni rangi nyekundu, kijani na blue. Na ili kupata rangi unayohitaji basi unaweza kutumia color picker na sehemu nyingine kuweza kupata rangi fulani. Okay? So unapohitaji rangi fulani basi jua kwamba katika hiyo rangi kuna rangi tatu: blue, green na red. Sasa inategemeana. Pengine hiyo rangi ambayo unahitaji wewe ina kiwango kikubwa cha red, lakini hamna blue hata kidogo, lakini green ipo kwa kiwango kidogo. Zinakwenda kama hivyo. So ule mchanganyiko ndio ambao unakujengea wewe rangi fulani. So hizi computer monitor ama hizi digital device, kioo cha simu, monitor, TV zetu tunazozitumia, labda nikwambie tu kuwa hizi zimejengeka na maelfu ya visquare vidogo vidogo sana ambavyo vinaitwa pixels. Kwa hiyo kuna dot dot hivi ambazo zinajenga hizi screen yetu ambazo zinaitwa pixel, ndizo ambazo hutuwezesha sisi kuona zile picha ambazo tunaziona katika hizi device zetu. So utakapoangalia kwa ukaribu sana katika hizi monitor, basi utaweza kuona hivyo vijumba vidogo vidogo ambavyo vimejengeka, ambavyo hivyo ndivyo ambavyo vinakwenda kutengeneza hiyo picha unayoiona katika screen yako utakapoiwasha. So wakati ambapo screen yako haijawaka huonekana black kwa sababu bado haijachukua light yoyote, lakini punde ikiwa imewaka, basi kila pixel inakuwa inachukua rangi tofauti tofauti, ambapo inakwenda kutengeneza picha fulani. So ile picha ambayo unaiona pale, ile picha imejengeka kwa hizo dot dot, hizo pixel. Endapo kuna pixel kadhaa zimeharibika katika hiyo screen, na ndio maana unaona katika yale ma billboard makubwa yale ambayo yanatumia screen zile, unaona kabisa vile vyumba vilivyo, na vikiharibika baadhi ya vyumba pale unakuta kuna picha weusi na zile dot dot hazifanyi kazi na ile picha haiwezi kujengeka pale kwa sababu zile doti hazifanyi kazi tena. Nadhani umeweza kupata hiyo concept ambayo nahitaji kukupatia na kuweza kukutanua kidogo ufahamu wako uweze kuelewa kuhusiana na hizi digital device ambazo tunazitumia. So rangi ya kila pixel katika ile screen inapatikana kwa mchanganyiko wa red, green na blue kama ilivyo katika screen ya television ambavyo unaona. Kwa pixel moja ile ujue pale kuna mchanganyiko wa rangi tatu hizo, green, blue na red. Kama nilivyotangulia kusema, inawezekana moja ikawa imepungua, ipo wastani, nyingine ipo kwa kiwango kikubwa hadi kuweza kujenga hiyo rangi katika hiyo pixel. Na vile vile rangi unaweza kupata kwa kupitia katika program kama hizi za kuedit picha, kutengeneza picha mbalimbali kama vile GIMP na Photoshop na program nyingine ambazo kuna color picker unaweza kutumia ukapata rangi fulani, ukapata values ya hiyo rangi, RGB values, ukapata hexa codes ama hexadecimal values ukaweza kutumia. Sasa hizi njia tatu RGB values, kuanzia leo fahamu kuwa zinatambulishwa na nambari. Okay? Hizi RGB values ambapo inaanzia kuanzia 0 hadi 255. Wacha nikuoneshe kitu hapa katika Adobe Photoshop yangu. Nipo ndani ya Adobe Photoshop, nimetengeneza simple shape hapa.
Ya kuweza kukuoneshea wewe ambao ndani yake ina rangi nyekundu kama unavyoiona. So nitachukua mimi color picker yangu, box yangu ya kuweza kubadilishia rangi ni kuoneshe. Hapa kuna values za aina mbili, kuna RGB colors na kuna hexadecimal color ama hex codes. Utazijua vipi? Ukiangalia huku kuna RGB viboksi vitatu hivi, na sasa hivi box yangu hii yenye rangi na rangi nyekundu, ikimaanisha hapa R imejaa full, lakini hizi green na blue zote ziko 0 0, na ndio maana tumepata ile nyekundu ambayo imekoza haswa. Okay? So hii ni RGB. Utakapohitaji kwenda kuandika katika VS Code editor yako kwa ajili ya kuipa rangi yako mfano element yako, unakuja tu hapa kama tulivyofahamishana, just unaandika RGB, unafungua mabano yako, then humu ndani unaandika mfano katika Adobe Photoshop yetu tumepatiwa hapa R ambayo inakuwa ya kwanza inakuwa 255, G inakuwa 0, B 0 ili kupata red. Kwa utakuja katika editor yako utaandika RGB, R red inakuwa mwanzo kwa 255, mimi nahitaji rangi nyekundu, koma 0, 0. Hapa tunaenda kupata rangi nyekundu kama unavyoona ambayo imekoza kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo RGB colors zinavyojengeka. Okay? So nadhani umeweza kupata hiyo concept, na katika Adobe Photoshop kama ni mtumiaji utaweza kupata hizo RGB na vile vile utaweza kupata hiyo hexadecimal codes ama hexadecimal values. Hii hapa ndio hexadecimal value ambao ukichukua hexadecimal value hii ni sawa na kuchukua RGB value hizi hapa. Kwa hiyo utaangalia wewe unahitaji kutumia ipi. Kama unakumbuka video za nyuma tulizojifunza kuhusu color, jinsi ya kuweka katika maandishi, background na katika border, tuliweza kutumia hexadecimal values ambao tunaanza na hash, kama unakumbuka, kama umeshaangalia video zilizopita. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Pia wacha nikuoneshe kitu kimoja very interesting, nadhani utaweza kujifunza vizuri zaidi kuhusiana na hizi RGB values na hex values. So hapa kuna kitu kimoja hapa, wacha niweze kuweka. So unaona hii box ya rangi hapa kwa sasa ipo kama rangi fulani hivi ya orange. Hapa kuna vitu vitatu, kuna red, green, blue. Nakumbuka hii ya kwanza ni red, hii ya pili ni green na hii ya tatu ni blue. So kwa mfano mimi hizi green nashusha 0 na blue nashusha 0, tumepata nyekundu ambayo imekoza kama vile ambavyo tumeona katika programu yetu ya Adobe Photoshop. Na vile vile mfano nikiongeza blue full, manake sasa hivi tupo na 255, green 0, kiwango kidogo sana cha green katika hii value yetu, lakini 255 kwa blue manake ipo full na tumeweza kupata rangi hii ya pink. Nadhani sio mzuri katika majina ya rangi, kwa hiyo mnaweza nadhani mshajua hii rangi ambayo tumeipata, mnaiona hapa. Kwa vile tumezidisha blue full, red full, lakini green tumeweka 0. Sasa tukiongeza green ikiwa full, umeona tumepata rangi nyeupe. Kwa hiyo zote hizi zikiwa full tunapata rangi nyeupe. Je, zote zikiwa hamna kitu tunapata rangi gani? Black. Okay, 0 0 0 tunapata black, red 0, green 0, blue 0. Tukiongeza kidogo red, tukaongeza kidogo green, tukaongeza tukaweka full blue, tunapata rangi ya blue kama hivi, lakini ambao kama haijakosa fulani. Lakini tukipunguza hivi tunapata rangi fulani ambayo inaonekana hivi. So nadhani umeweza kuona namna gani rangi hizi zinaweza kupatikana kwa kupitia rangi tatu tu, red, green and blue. So hivyo ndivyo ambavyo RGB values inaenda kufanya kazi. Unaweza kuangalia online zaidi ukaweza kujifunza zaidi hizi RGB the way zinavyokuwa. Mwisho wa siku hutokuwa na haja ya kwenda katika color picker. Wewe mwenyewe tu unajua namba fulani, namba fulani, namba fulani, value hii inapata rangi fulani. Kwa hiyo unaandika tu unapata hiyo rangi. Ya, kuna watu wanafahamu hivyo. Just ya akishaandika tu RGB anajua red yake namba ngapi, green yake namba ngapi na blue yake namba ngapi ili kupata rangi fulani. Na wewe pia unaweza kufanya hivyo, unaweza kwenda online ukasearch reference mbalimbali, material mbalimbali ambayo yanazungumzia kuhusu RGB ukaweza kuifahamu kwa undani. Pia ukiachilia hii RGB, wacha nikuoneshe na hex codes ama hexadecimal values. Okay, hii ni hexadecimal values kama hivi ambavyo unaona inaanziwa na hash, kama unakumbuka niliweza kukwambia hivyo. So hii nayo inafanya kazi hivyo hivyo, ni rangi tatu tu hizi, red, green, blue, lakini hii inatumia hexadecimal values. Na ukiangalia hapa red ni FF, Lakini green ni 81, lakini blue ni 47. Okay? Na nikizidisha green, umeona nimepata yellow fulani hivi, pale yellow, kwa vile red pia ipo full lakini blue ipo kidogo, na hexadecimal yake nimepata hapa. So unaweza kuchukua na kwenda kuweka katika editor yako ya VS Code editor, ukaweza kuweka color katika HTML element yako na ukafanya nayo kazi hiyo rangi. So leo katika video hii nadhani umeweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo pengine mwanzoni hukuwa unavielewa. Unaweza kuniambia katika sehemu ya comment kama kuna kitu ambacho nimeweza kukuacha, ama pengine una maswali yako katika video hii, the way tulivyojifunza hivi vitu, una maswali mengi kichwani, unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment na tukaweza kueleweshana huko, ama tukaja na video nyingine ambayo tutakuja kukazia hichi ambacho tumejifunza. So pia kuna aina nyingine ile ambayo ya color names, kwa kuweza kutumia majina ya rangi una uwezo wa kupata rangi fulani, ingawaje majina yapo machache na sio kila jina la rangi ambalo unalijua basi ukadhani unaweza kufanya nalo kazi. Sometimes unaweza kutumia hilo jina lakini likawa halitambulikani. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujua hizi hexadecimal values na RGB values, zitakusaidia sana. Na vile vile ukiwa na color picker, pengine kuna program unaweza kutumia. Zipo program nyingi, kama mnahitaji nitaweza kuja kufahamisheni hizo program nyingine. Hata online unaweza kupata rangi fulani hexadecimal yake ni ipi, RGB values yake ni ipi, na ukaweza kutumia. Na pia ukiachilia hiyo RGB values na hexacodes ama na hexadecimal values na color names, pia kuna issue ya hue, saturation and brightness ambayo hivyo tutakuja kudiscuss kwa muda mwingine. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza. Usikose kufuatilia video ambazo zitafuata ili kuweza kujifunza hatua kwa hatua, kitu kimoja baada ya kingine. So tukutane katika video ijayo. Asante sana.